Kumekucha Afrika Mashariki. Mashindano ya CHAN mwaka 2024 yamebisha hodi kwenye ardhi ya Afrika Mashariki na taswira ya timu zinazotoka kwenye ukanda huo iko hivi. Tanzania watakuwa wakifungua dimba la michuano hii watakapopetana na Burkina Faso katika mchezo wa kundi B utakaofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Licha ya kuwa nyumbani, Taifa Stars inayoongozwa na Hemed Suleiman Ali maarufu kama Morocco itakuwa na kibarua kigumu mbele ya Burkinabe ambao wanashika nafasi ya 63 kwa ubora wa soka duniani. Tanzania ambayo ipo kundi moja na Madagascar, Mauritania na Jamhuri ya Afrika ya Kati inashika nafasi ya 103 ulimwenguni. Yote tisa kumi ni mtiti utakaoibuka kwenye kundi A ambako Kenya watajaribu kutumia viwanja vyao vya nyumbani vya Moi, Kasarani na Nyayo kurudisha imani ya wapenda soka kwa timu ya taifa ya Harambee Stars ambayo kwa kiasi fulani wamekatia tamaa timu yao ya taifa inayoongozwa na nyota wa zamani wa Porto na West Ham United Benedict McCarthy. Ama kwa hakika itakuwa ni patashika nguo kuchanika ndani ya kundi hilo, wakati ambapo Harambee Stars yenye kushika nafasi ya 109 duniani itakapofungua dimba na DRC, wababe wa soka katika ukanda wa Afrika Mashariki. Haitakuwa michuano rahisi kwa Kenya ambayo hivi karibuni tu ilisusia michuano maalum ya mataifa manne iliyofanyika nchini Tanzania, kwani bado watakuwa na kibarua kigumu cha kuvuka viunzi vya wababe wa soka Afrika, timu ya Morocco, bila kuwasahau Zambia na Angola. Kama ulikuwa hujui, Morocco na DRC wameshawahi kutwaa kombe la CHAN mara mbili hapo awali. Ikishika nafasi ya 88 duniani, Uganda Cranes watakuwa na mtihani wa kutoboa mbele ya Niger, Guinea, Algeria na Afrika Kusini katika kundi C. Licha ya kutumia uwanja wao nyumbani wa Mandela wa jijini Kampala, vijana wa Paul Put watawakaribisha mashujaa wa Jangwani, timu ya taifa ya Algeria, siku ya Agosti 4 katika mechi ya ufunguzi wa kundi C. Hata hivyo, haitakuwa rahisi kwa Uganda The Cranes, haswa ukizingatia kuwa wanavana na mabingwa wa zamani wa AFCON na timu inayoshika nafasi ya 36 duniani, yaani kule anapotokea nyota wa zamani wa Manchester City Riyad Karim Mahrez. Siku 4 baadaye Uganda wataikaribisha Guinea kisha Niger kabla ya kumalizana na Bafana Bafana ya Afrika Kusini. Hii itakuwa ngondo igwa kwa Uganda. Ni zamu ya Afrika Mashariki kulibakisha kombe la CHAN 2024 kwenye ardhi yao.